الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك شاكرين، إليك منيبين مخبتين. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na silsila za rudud dhidi ya mukhalifun wa bil khusus Sheikh Yusuf bin Diwan hadana Allah wa iyyah, ikiwa ni muhadhara wa nne baada ya khutba tatu zilizotangulia katika mfululizo wa kumweka sawa bwana huyu aliyekuja na madai yasiyokubalika katika itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Tukaja na unwan ya muhadhara wetu Alqawl al-Muqni' ala Yusuf Diwan al-Haid al-Muqdhi', kauli yenye kukinaisha juu ya Yusufu Diwani mwenye kukwepa hoja tena mwenye matusi, mtukanaji. Ndugu zangu, nataka niwakumbushe kidogo tulipotoka katika mada hii na maudhui hii. Mada hii ilianzia katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea Fir'aun al-la'in juu ya vile alivyokuwa akisema kunako madai ya Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, kwa kule kutakabbar Fir'aun na kukataa wito wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam kwa yale aliyokuwa akimlingania. Na miongoni mwa mambo ambayo alikuwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam akimlingania Fir'aun ni kumwambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwabudiwa wa haki yuko juu. Lakini Fir'aun kwa sababu alikuwa na kibri na ufedhuli na ujeuri, na akijiita yeye ndiye mwabudiwa na ndiye muumbaji, kitaka watu wamuelekee yeye katika ibada, akawa anampinga Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kiburi chake kikampelekea mpaka kumwambia waziri wake ambaye ni Haman. Akasema Fir'aun la'natullahi alayhi, ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab, ewe Haman, nijengee mimi jengo refu, huenda mimi nikazifikia njia, asbab as-samawati, njia za mbinguni, fa attali'a ila ilahi Musa, ili nichomozee kwa mwabudiwa wa Musa, wa inni la adhunnuhu kadhiba, lakini mimi namdhania huyu Musa ni muongo juu ya madai yake anayazungumza. Tulipokuja tukaelezea aya hii, ikawa ni mzozo mkubwa kwa Diwani, na maelezo ya Imam Tabari ikawa ni mwiba wa koo uliomkamata bwana Yusuf Diwani, na hakuweza kutoa maelezo yaliyonyooka na hata yotoa mpaka kiyama. Nikamwambia kwamba hapa kinachozungumziwa asbaba samawat Njia za mbinguni sio kwamba zaanzia hapa ardhini, kwa maana yeye Firaun akishafika huko juu ya mbingu ya kwanza au katika mbingu ya kwanza atazipata njia mpaka kuchomozea kwa Mungu au mwabudiwa wa Musa alayhi salatu wassalam. Yeye akanituhumu na kuona sijui lugha, kama vile akaona huyu hamna kitu. Kwa hiyo wakadai kwamba sisi mawahabi Mungu wetu ni kama Mungu wa Firauna, kwa sababu Firauna alitaka Mungu ambaye yuko mbinguni. Tukamwambia hakuna wahabi hata mmoja anayejitambua aliyesema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, yani ndani ya mbingu. Sisi tunasema Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu ya arsh. Na haipingani kauli ya kusema Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu ya arsh. Lakini ndugu zetu wakisikiza maneno kama hayo wanachanganyikiwa. Sasa yuko juu ya mbingu afu yuko juu ya arsh, inakuwaje? Naam, Allah yuko juu yetu, Allah yuko juu ya mbingu, Allah yuko juu ya arsh, Allah yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo nilipomwambia hivyo yeye akakana. Lakini sisi hatuwezi kumsikiza diwani tukaacha kuwasikiza hawa wafasiri wa Qur'an waliokuwa katika njia ya salafu salih na kuzitafsiri aya za sifat za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zilivyokuja kutoka kwa salaf, namna walivyoelewa kutoka kwa salafu salih. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akitafsiri aya hii katika kipande cha asbab as-samawat akasema, yani anakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala turqaha wa abwabaha, anakusudia njia zake na milango yake, min samain ila samaa, kutoka mbingu moja kwenda mbingu nyingine. Kwa maana Firaun aliposema la'alli ablughu al-asbab, huenda nikazifikia njia asbab as-samawati, njia za mbinguni. Na maana akishafika katika jengo lake, likishafika juu ya mbingu, alafu akaingia ndani ya mbingu huko apenyeze kwenye njia mpaka amfikie Mola wa nani? Wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu nyingine mpaka kumfikia Mola wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Kisha tukamwambia kwamba al-Imam at-Tabari, Imamu al-Mufassirin rahimahullahu ta'ala, yeye alipokuwa akitafsiri aya hii, wa inni la adhunnuhu kadhiba, na kwa hakika mimi namdhania huyu Musa kuwa ni mrongo. Kisha akasema al-Imam rahimahullahu ta'ala kwamba kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiba, maana yake wa inni la adhunnu Musa kadhiba, hakika mimi ninamdhania Musa kuwa ni muongo, fima yaqulu wa yad'i, katika yale anayoyasema na kuyadai. Madai yake Nabii Musa ni yapi? Min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina, kwamba yeye anadai Musa alayhi salatu wassalam kwamba anamwabudiwa ambaye yuko juu, ambaye amemtuma kwetu sisi. Haya ndio yalikuwa madai ya nani? Ya Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Na kama si yasingekuwa madai hayo, Firauna asingetaka kujengewa ngazi au jengo refu ili afikie kwa mwabudiwa wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam. Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala hakuishia hapa. Ingekuwa maneno haya labda yamefungika na aya hii tu, akayarudia maneno haya, falillahi alhamdu wal minna. Katika Suratul Qasas Allah anapoelezea kuhusu Firaun, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kisha sema fa'awqid li ya Hamanu ala at-tin faj'al li sarha, nitengenezee mimi jengo refu, la'alli attali'u ila ilahi Musa, huenda mimi nikachomozea kwa muabudiwa wa Musa, wa inni la adhunnuhu min alkadhibin. Hii ni aya nyingine katika Suratul Qasas inayotaka kufanana aya katika Suratul Ghafir. Akasema al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala kitafsiri, wa qawluhu, na kauli yake aliposema la'alli attali'u ila ilahi Musa, huenda mimi nikachomozea kwa muabudiwa wa Musa. Yaqul, anasema anzuru ila ma'budi Musa alladhi ya'buduhu, nitazame muabudiwa wa Musa ambaye anamwabudu yeye, wayad'u ila ibadatihi, na analingania juu ya kumwabudu yeye ambaye ni Allah jalla wa ala. Wa inni la adhunnuhu fima yaqulu, na mimi ninamdhania huyu Musa katika yale anayasema, min anna lahu ma'budan Ya'buduhu fi samaa, kwamba eti yeye anamwabudiwa, anayemwabudiwa aliyeko juu. Wa annahu huwa alladhi yuayiduhu, na kwamba eti huyo Allah ndiye anayemtia nguvu, anayempa nguvu, wa yansuruhu, na anamnusuru. Wa huwa alladhi arsalahu ilaina, na yeye eti ndiye aliyemtuma kwetu sisi, minal kadhibin, kwamba huyu Musa ni katika waongo. Tunafahamiana? Haya ni maelezo ya nani? Al-Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala akieleza aya hii. Sasa sisi tuchukue maneno ya Diwani, tuchukue maneno ya Imam Tabari? Sisi tuchukue maneno ya Imam Tabari. Hivi kweli mtu mwenye akili timamu yanaweza kumpiga machenga maneno haya eti hujayaelewa? Hapa Imam Tabari anakusudia kwamba Firaun alikuwa akimsingizia Musa kwamba Mungu wake yuko juu. Uongo. Maneno haya yako wazi kwamba Firauna anataka kupingana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam kile anachokilingania kwamba yeye anamwabudiwa wa haki aliyeko juu ya mbingu, yuko juu ya arshi, kama ilivyokuwa Diwani anawapinga mawahabi, sio? Yani tabia ya Diwani kama tabia ya Firaun. Siyasema sisi mafirauna. Sasa yeye amekuwa na tabia za Firauna za kusema hakuna huko mwabudiwa, Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala. Alichotofautiana Diwani na Firauna ni kuwa yeye hajadai kwamba yeye ni mwabudiwa, lakini madai ya kwamba hakuna mwabudiwa huko juu, hayo amefanana naye Firaun. Sasa mafirauna ni kina nani? Ni sisi kina Diwani. Naulizeni nyinyi, mafirauna ni kina nani? Ni sisi au bwana Diwani? Bila shaka bwana Diwani ndio mafirauna. Kama kuna makatoliki, mazayuni, si mayahudi, mafirauna nyeye. Sisi Ahlusunna tuko katika fitra aliyotumbia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allahu fi samaa, arrahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi samaa. Kisha nikamtajia aya, angalia Imam Tabari msimamo wake ulivyokuwa. Nikamtajia aya katika suratu Al-Mulk, Allah aliposema am amintum man fi samaa, qala rahimahullahu ta'ala huwa Allah, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeko juu ya mbingu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nikamtajia maneno ya Imam Ibn Abdul Barri rahimahullahu ta'ala katika Tamhid na wengineo katika wanachuoni. Kisha tukamtajia kauli ya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea samaa kwamba mara nyingine huja kwa maana ya juu, na tukamtajia aya katika suratu Al-Hajj, Allah alisema man kana yadhun alla yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila samaa. Tukamtajia kauli za wafasiri karibia watano wanaoelezea ma maana samaa huna, nini maana ya samaa hapa? Je, ni mbinguni kama anavyodai bwana Yusufu Diwani? Tukakuta aljawabu la. Kwa hiyo bwana Diwani akaangukia patupu, mpaka leo hajajibu na hawezi kujibu na hawezi kupata wa kumsaidia kujibu. Ndio maana mashekhe wenzake wakamtupia kimya huko, walichofanya wakamzuia, bana wewe usizungumze, tuaibisha. Hayo ndio waliyofanya mashekhe katika juhudi zao kumwambia bwana Yusufu Diwani, nyamaza, unatutia aibu kwa sababu ya msimamo wako wa ovyo ulionao ambao huwezi kutetea, huna hujja za kutetea msimamo huu. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawakumbusha tulikotoka kwamba bwana Diwani, mzozo wetu ulikuwa katika al-ulu, ulu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye sisi tunathibitisha kwa Allah yuko juu ya arsh. Lakini kadhalika nawakumbusha kwamba tulisema sisi kwamba ahlus sunnati wal jamaa yuthbituna ma athbatahu Allah subhanahu wa ta'ala ala nafsihi, tunamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo amejithibitishia yeye mwenyewe kwenye nafsi yake, au ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, au kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hatufanyi tahrif, kupindisha maana ya sifa za Allah jalla wa ala, wala hatuleti takyif, hatumletei namna Allah jalla wa ala kwamba ikiwa yuko juu basi atakuwa kama sisi, ikiwa yuko juu basi atakuwa kama mbingu, ikiwa yuko juu basi kama ndege anavyoelea angani. Hatusemi hivyo. Sisi tunasema Allah subhanahu wa ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arsh. Kisha tunanyamaza, twaishia hapo hapo, hatuanzi kuleta takyifu wala tamthili wala hatuleti mfano.
Kwamba ikiwa Allah yuko juu basi mfano wake ni kama kitu fulani, wala hatufanyi ta'wil ya kuleta maana iliyo nje ya maana ya dhahiri yake. Aliposema Allah yuko juu ya arsh, tobaki Allah yuko juu ya arsh. Nyinyi akina Bwana Yusufu Diwani ndiyo mnamleta Allah namna, kwa sababu mnamjadili Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo liko juu ya akili zenu. Ahlu sunnati wal jamaa kuanzia salafu salih, masahaba, hakuna watu waliojua Qur'ani kama wale. Wao waliziacha aya kama zilivyo, wakaziacha kwenye madululati zake, yani yale majulishwa yake. Aliposema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wakabaki hivyo hivyo. Tunafahamiana? Nikasikia siku moja, nikasikia mpuzi mmoja asema kazi yao wao ni Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, aya hiyo moja anatembea nayo, amintum man fi sama, hawana aya nyingine. Sisi tumuuliza mfano, Allah anasema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, sio mwizi mwanamme na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Kuna aya nyingine isiyokuwa hiyo? Na waulizeni nyinyi, hivi kuna aya nyingine inayozungumzia hukumu ya mwizi katika Qur'ani isiyokuwa hii wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma? Ipo? Saulizeni mashehe, ipo? Haipo, ni hiyo peke yake. Je, hakimu akija kuhukumu, mfano anakuja kumhukumu mwizi ambaye anatakiwa akatwe mkono, akamsomea aya hii, kwa hiyo yule mwizi amwambie, kwa hiyo una aya hiyo tu, sio? Utakuwa uwazimu huo. Sasa ndugu zetu mara nyingi akili zinaondoka wakiwa wanajadili mambo hayo, wana aya mbili tu, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, amintum man fi sama, hizo hizo ndio wanazotembea nazo. Hivi wewe una mambo ya kielimu kweli mtu kama huyu? Unajiuliza hawa wanajadiliana nao ni watu wana elimu au wamechomekwa kwenye dini ya Uislamu? Sasa sio maneno ya kielimu hayo. Aya moja yatosha kuwa ushahidi, na aya ziko nyingi, sio hizo tu peke yake, ziko nyingi sana zinazojulisha juu ya kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi. Lakini hata ingekuwa hiyo peke yake Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, basi ingetutosha sisi. Tunafahamiana? Kwa hiyo mkiwa mnajadili mambo ya kiilmu, tumieni akili zenu za kiilmu katika kujadili mambo haya. Lakini kadhalika salafu salih, masahaba wa Mtume SAW sallam waliziacha aya katika majulisho yake. Allah ana mikono, Allah ana mikono, hivyo hivyo wanabaki pale. Mikono kama ya nini? Hilo haliruhusiwi. Ndio yale tulisema kwamba haya ni maswali ya kike. Sasa Bwana Yusufu Diwani aliposhindwa hoja, akaanza kuwakodisha watu mbalimbali. Akaanza kuwakodisha kwanza Waarabu. Akienda mtandaoni kwenye TikTok, kwenye YouTube, si Facebook, akuta shekhe yeyote mwenye ndevu nyingi anazungumzia jambo ambalo linamsupport yeye, anaweka kwenye chaneli yake. Sio? Yeye adanganywa na Waarabu sababu ni Mwarabu tu, shekhe huyo. Angalia bwana mkubwa huyo. Kila akikuta Mwarabu, kwa sababu kumbe Waarabu wengine wana akili kama zake. Yaani kuna Waarabu kasoro ni rangi tu, kwamba Bwana Yusufu Diwani yeye ni Mwafrika, hawa ni Waarabu, lakini akili zao ni sawa sawa. Na ukiwasikiliza wajua akili zao ni sawa tu. Kwa sababu uropokaji wake yule Mwarabu ni uropokaji wa Yusufu Diwani, lakini kilichomzuga Yusufu Diwani ni Uarabu. Sasa sisi tutataka atokee yeye mwenyewe kama kweli ajiamini kwamba anaweza kujadili hujja dhidi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, jitokeze kama ulivyojitokeza mara kwanza kifua mbele, nitawapopotoa hapa, kuna wahabi wa kunishida mimi. Naam, leo mbona umefeli? Umefeli wapi bwana Diwani? Mbona wajificha? Leo ndo kidogo akamchukua Mwarabu mmoja akamweka, alafu akaja akajitokeza yeye afasiri yale maneno yake. Sisi tunachokitaka bwana Diwani, tunataka hujja za kubainisha hoja juu ya kwamba Allah yuko juu ya arsh au hayuko juu ya arsh. Haya masala ya mawahabi hawana ufahamu, sama hayo sema utakavyosema. Sisi tunataka hiki hapa, ni wapi wanapothibitisha salaf kwamba Allah yuko maujudu bila makan? Njoo jibu maswali yetu, acha kukwepa mjadala huu. Sasa huyu bwana huyu kila akienda anazidi kujifedhehesha. Baadaye akaja akamchukua bwana mmoja Ayub, bwana Muhammad mzee wa Pongwe, au Ayubu Kibwengo, maarufu Ayubu Kibwengo. Ila Kibwengo alijiita mwenyewe, aliniambia bwana Jamada, umeingia kwenye msitu wa Vibwengo, kwa hiyo nitakutafuna tafuna. Kwa hiyo akaita nafsi yake kwamba ni Kibwengo, na sisi tukamuita kwamba yeye ni Ayubu Kibwengo. Akamkodisha huyo bwana. Sasa akili zao wale zinafanana. Ayubu alipoenda kwenye chaneli yake akazungumza, hana pointi ya msingi.
Akawa na Yusuf Diwani akaona kama amempata mtu wa maana kweli kweli, lakini akajikuta ameangukia patupu. Yule bwana mimi alivyozungumza siku hiyo hiyo usiku nikarekodi sauti na mimi nikawaambia watu, huyu msakatonge atafuta kula kupitia mimi, na shayasema hayo, hata kama aliyasema private, lakini mambo yanahusiana na dini. Anasema yeye akaja analalamika, nikataja na mengine ambayo yanahusiana na jambo lake la tabia akhlaq alizokuwa nazo. Anasema mambo binafsi hayo, mambo binafsi, mambo binafsi, mambo binafsi. Akalalamika kweli kweli, atamani kulia mtandaoni, atia huruma kwa Waislamu. Nikamrudia tena, nikamwambia haya si mambo ya shakhsia, yangekuwa mambo binafsi ningekutaja makubwa zaidi kuliko haya ambayo nayajua kwako, lakini siwezi kuyataja mimi mambo binafsi, tunazungumzia jambo la dini. Sasa yeye alipokuja akataja mambo ya binafsi, mambo ya mashamba sijui, pia akasema uongo na nikamkosoa katika hilo. Alhasil, bwana Diwani umekalia kutibovu au kuti iliyokauka. Pamoja na yote hayo twakutaka wewe. Wewe sio unasema hata wakiwa 70,000, anasema mara kwanza anasema hata wakiwa mia ngapi sijui, baada akasema hata wakiwa milioni 70 na wacharaza mara moja, alafu mtu mmoja kamtoa jasho. Sasa namuuliza, wangekuwa alusunna wote wanaamua kukalia kooni, ungebaki hapo kwenye studio wewe? Sasa tulipomwambia bwana Diwani amekimbia studio, akasema kuna mijitu mingine sipo huko, tutakuja kuisikiliza inshallah, kwa tusianze hii. Alhasil kwamba bwana Diwani kakimbia studio. Naelewa eh? Ingaja anawalaumu anasema nyinyi mazuzu mnawaambiwa amekimbia studio wakati mnamuona kila siku. Mnamuona studio kila siku afu anasema akimbia studio. Sasa kuja kuyasikia insha Allah. Sasa bwana Diwani yeye alifikiri ni jambo la masiara, ni jambo la kuzungumza, akapasapasa akaondoka. Sisi tukamkalia kooni, na nimemwahidi biidhnillah katika mada hii nitakwenda na wewe imma wa imma. Usio kafikiri nimechoka kwamba huu muhadhara basi amemaliza. Tutakachokifanya muhadhara huu ni wa mwisho inshallah. Kitakachofuatia kila akizungumza mimi nitakuwa namjibu hata kwa ajili ya studio. Kila akizungumza masala yanayohusiana na hapa, na hatomwacha biidhnillah ila an yasha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu athabat, tunaomba Allah tuthibitishe katika hilo. Sasa bwana Yusuf Diwani nataka afahamu kwamba uongo wake hauwezi kusaidia chochote, kwa sababu yeye katika madai yake anadai kwamba mimi nimenyamaza kwa sababu ndugu zangu mashekhe katika mrengo wa Kiwahabi wameniomba. Tuliyasikia hayo kwamba wameniomba. Sikiliza vizuri hapo, wameniomba. Sasa kamuuliza, hao mafirauna ndio wakuomba? Hivi nyinyi sijui watu wanamtetea huyu bwana Yusuf Diwani wa na wenyewe akili zao zinaruka mara nyingine, hawawezi kumhoji. Hivi wewe kweli unatuambia mafirauna wamekuomba wache kulingania itikadi yako? Yaani mfano mimi nalingania itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, alafu anakuja mtu anakuambia tunakuomba, tunakuomba hii mada uiache, nitakubali? Inawezekana? Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analingania Uislamu, alafu anakuja Abu Jahali anamwambia tunakuomba, tunakuomba acha hizi mada, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akubali? Bali Allah alimkataza kutokubali jambo hilo. Qul ya, walikuja Afrika tu wasema tuabudu basi Mungu wetu na Mungu wako, tuwe na zamu. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud, kwa sababu walimuomba hilo. Basi badilisha, toa hizi aya zinazotusema sema na waungu wetu. Allah akamwambiaje? La ubaddiluhu min tilqa'i nafsi, siwezi kuibadilisha kutokea kwangu mimi mwenyewe. In attabi'u illa ma yuha ilay, mimi sifuati isipokuwa kile nilichopewa wahi. Siwezi kubadilisha chochote katika Qur'an, vile ilivyokuja ndivyo nitakavyoisoma. Sasa wewe bwana Diwani wayumbishwa na mawahabi bana, mafirauna, makatoliki, masayuni wa Kiyahudi wa kuyumbisha kwenye itikadi yako. Hebu nenda kawadanganye watoto huko, wachekechea huko, ndio watakuelewa, sio sisi wenye akili zetu timamu. Kwa hiyo bwana Diwani amekwepa mjadala, hali ya kuwa aliufakamia kwa nguvu zote. Hapa ndo tuanza hivyo, nitakupopotoa. Uko wapi bwana Diwani? Tunataka wewe ujitokeze, usitume wawakilishi. Lakini kadhalika bwana Diwani, mpaka watu sasa hivi washajua alhamdulillah kuwa bwana Diwani anachokizungumza ni katika batil. Alhamdulillah washamjua na watu washabainikiwa jambo hili, na watu wanalifuatilia jambo hili, washajua kwamba Diwani ni muongo Kadhab katika madai yake, na kadhalika ameshindwa kutetea hoja zake alizokuja nazo, kwa sababu amekutana hujja za kumpinga ambazo zina nguvu na zina nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, akajikuta amefeli. Yeye alifikiri ushabiki wa Simba na Yanga, akakuta kumbe hili ni jambo la dini. Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha. Katika maneno anazungumza anasema watu wanafuatilia huku na kule, alhamdulillah watu wanatufuatilia. Nataka nimwambie kwamba watu wanafuatilia kuona mwisho wake, kwamba ataangukia wapi. Kushindwa, wanasubiria kushindwa kwake, kwamba diwani anashindwa wapi, atafeli wapi kwanza huyu diwani. Lakini sasa hivi washajua kwamba wewe ushafeli. Kila wanakufuatilia wanakuta bwana diwani kashafeli. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kadhalika tutaanza kumsikiliza madai yake. Bwana Yusufu Diwani katika madai aliyokuwa nayo ameahidi kwamba kila darsa ya balagha, sasa hivi raddi zake zimerejea katika darsa za balagha. Hawezi kujitokeza tena mwenyewe akazungumzia Wahabi kikaongoni, akazungumzia mambo ya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, hawezi tena na hatoweza kamwe, na akifanya inshallah tuko naye sambamba katika hili, lakini mimi najua kwamba hawezi tena kwa sababu hana hoja za kutetea hilo. Sasa yeye akadai sasa hivi darsa ya balagha imebadilika kuwa ni kipindi cha mipasho na umbea, sio balagha tena. Balagha inaweza kusomesha dakika 10, dakika 25 zote ni za umbea, mipasho na maneno yasiyokuwa na maana. Katika aliyoahidi amesema lazima niwatahadharishe nyinyi kuhusu hawa mawahabi. Katika kila darsa anasema ukimwona mtu ana matusi, kejeli, hana adabu, ujue kwamba huyo ni wahabi. Hebu mweke shehe.
Mwisho kabisa niseme ndugu zangu, tuwe makini sana na wahuni hawa ambao wamechomekwa katika dini yetu, ambao wanalipwa kutoka Vatican, mshahara unakuja Saudia, alafu kisha unamwagwa katika magenge yao. Sasa wanatuletea matatizo makubwa sana, wanaharibu dini, heshima tena imekuwa hakuna. Sasa hivi katika genge hilo lilivyofundishwa utovu wa adabu, hawamjui mkubwa ni nani. Yaani sasa hivi hakuna lugha ya mtu mkubwa kwa mdogo wala lugha ya mdogo kwa mkubwa, hawajui tena. Sasa hivi wanaona ana uwezo wa kusema chochote, ana uwezo wa kutukana tu, ana uwezo wa kusema jambo lolote. Ndio walivyofundishwa na hawa wahuni wenzao ambao wanawapa mishahara.
Asimama. Anadai kwamba sasa hivi hakuna heshima, mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, lakini sababu kubwa ni sisi mawahabi ndio tuna matatizo hayo. Sasa mimi nataka nikuulize, billahi alaikum, ni shekhe gani mshai kumsikia duniani katika mashekhe wa Kiswahili mwenye matusi kama Yusufu Diwani? Mshai kumsikia nyinyi? Kama hamumfuatilii basi msimfuatilie kwa sababu ana shubuhati zake, lakini wanaomfuatilia hakuna mtu mwenye matusi kama Yusufu Diwani. Katika matusi yake mengine mshayasikia hapa kipindi cha nyuma, anasema hawa mafirauna, makatoliki, mazayuni, yatosha tu kumweka Sheikh Ali Sheikh 2 jumlisha 2 ni sawa na 17. Ameweka picha ya Sheikh Ali Sheikh, sio ndiye aliyemweka picha yake pale, ndio zayuni hilo la kiwahabi hilo. Sasa wewe bwana Yusuf Diwani, huyu Ali Sheikh ni nani mkubwa, mkubwa na mdogo? Ni nani mwenye ilmu kuliko mwenzake? Ni wewe au yule? Lakini pia ashai kumtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa asiyekuwa na adabu ni sisi au ni wewe? Lakini pia huwa anamtukana Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Kuna asiyekuwa na adabu kama wewe? Sasa ukisema watu hawana adabu, jikague kwanza, wewe ndo huna adabu hata chembe. Kila mara wa kuwatukana al-sunna, hujui mkubwa wala mdogo, watukana mmoja mmoja na wote kwa ujumla. Sasa usijitetee, haya ni maneno ya kukwepa na kutaka kujifanya kuielezea jamii kwamba wale jamaa hawana adabu, lakini wasiokuwa na adabu wa kwanza ni nyinyi mnawatukana mashekhe wa al-sunnah wal jamaa al-ajilla ambao wametangulia kabla yenu na walikuwa na ilmu na fadhila ya hali ya juu, nyinyi kwa kuwatukana. Sasa wasiokuwa na adabu mkina nani? Si nyinyi? Kwa hiyo wa kwanza katika wasiokuwa na adabu ni bwana Yusufu Diwani. Mkimtafuta mtu asiyekuwa na adabu duniani katika mashekhe wa Kiswahili, wa kwanza Yusufu Diwani. Kadhalika ametukana sisi, bali mimi kanitukana sana tu. Mara nyingine ananiita mwenda wazimu, mwehu huyu, Mhuni huyu. Sasa una adabu gani wewe? Mtu mzima, baba mzima watukana. Ndio maana juzi nikamuuliza, nikamwambia mfano wewe una wako. Mimi najua ana wakwe yule. Hivi wakwe zake wakiwa wanaangalia kwenye chaneli yake wanasikia anavyozungumza huyu mzee. Sio anamdharau? Ah, baba naye baba mkwe huyu bana. Mtihani mtupu. Sio kwa sababu huna adabu. Kwa hiyo usitaki kuwasakama Ahlus-Sunna kwamba hawana adabu, hao unawaita mawahabi. Asiyekuwa na adabu wa kwanza wewe. Shika adabu yako kwanza, alafu wahimize watu kuwa na adabu. Kwa sisi tunalipa wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, na malipo ya uovu ya ubaya ni ubaya mfano wake. Kwa hiyo wewe ukiambiwa huna adabu na ukaambiwa maneno makali ni kwa sababu ya uovu wako uliokuwa nao. Naam.
Kwa hiyo yale matusi ndio malipo yenyewe au ndio kazi yenyewe. Muislamu wa kweli ambaye anamjua Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad hawezi kuwa anatukana tukana watu kabisa, nakwambia hawezi kuwa anatukana tukana watu.
Sallallahu
Sasa wewe ni Muislamu gani? Yaani yeye atuambia Muislamu wa kweli anayemwogopa Allah na kumwamini Mtume sallam hawezi kuwa anatukana watu. Wewe ni Muislamu wa wapi? Wewe ni Muislamu wa kweli kweli wewe? Wewe sio kila siku watukana mazayuni, Makatoliki hawa, vibaraka hawa, walipwa mshahara hawa, si wewe unatukana kila siku. Sasa wewe Muislamu wa sampuli gani? Sasa acha maneno ya urongo. Haya maneno yote nilikwambia juzi, kila maneno yazungumza na kurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo bakora zako ndio kutandika nazo ulizokuja nazo kutandika sisi, tunakurejeshea wewe mwenyewe. Naam. Imefika mwisho.
Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika darsa yetu, lazima niwe na fursa ya kuwapa tanbihi kila wakati. Tanbihi kutokana na genge la watu ambao wanaolipwa fedha kutoka Vatikani. Fedha hizo zinakuja Saudia, alafu zinatawanywa katika magenge yao ya kihuni yakitangaza Islahud, kwa maana Uislamu wa Kiyahudi.
Simama hapo kwanza. Haya maneno sasa hivi ndio mtaji wake mkuu. Amekwepa hoja zote kakanzania maneno haya. Ameyakanzania kwa sababu na mimi mkazia kiapo. Kwa hiyo yeye akija kwenye darsa, tambihi ya kwanza ni kuhusu watu kulipwa mshahara kutoka Vatican. Sisi tulimwambia mara ya kwanza, tulimwapiza. Nikamwambia hivi, wallahi wa billahi wa tallahi wa la'natullahi alayya in kuntu minal kadhibin. Ikiwa sisi tunalipwa si kutoka Vatican tu, kutoka hii Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Kenya, Burundi, Rwanda, Marekani, Saudia, Vatican, si nchi gani, kama lipo hilo, Allah tulaani sisi. Na ikiwa ni kinyume chake, basi kiapo kikurudie wewe. Sababu nilimwambia hapa na wewe. Mtasikia alivyosema. Yeye alipokuja akasema si mpumbavu mmoja, mpuzi. Yaani pesa za Vatican yale yeye afu nije kuwapa mimi. Wewe unatakiwa ushahidi. Sasa nataka niwaambieni kitu.